Yanga, bwana, kwa hiki ambacho mmekionyesha leo ni message ya namna gani kwa yule ambaye mnakwenda kukutana naye finali japo hamjamtambua?
Naam. Sisi tumemtambua kwa sababu unajua fainali tulipaswa kucheza na timu ambayo kwenye ligi imekubali kuingiza timu.
Nani?
Safi.
Lakini kama kuna timu ilikataa kuingiza timu yake kwenye ligi kuu, wewe unadhani kwenye CRB atakubali? Kwa mfano, hebu nipe lile shairi.
Eh?
Kuna shairi eh?
Nipe lile shairi. Lile shairi.
Haya, twende kazi.
Kwa mfano nipe lile shairi.
Limepigwa piranazi vikolombwezo vya Tanga. JKT wamekula dozi japokuwa waliwa wakafukia na irizi na bado tukawagonga.
Waliwanga tukawagonga
Sasa tupo fainali tunamsubiri mai wetu.
mai wetu. Haya, umemwona?
Mnyama huyo.
Umemwona?
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC.
NBC
Sasa tunawasubiria kombe la CRDB.
kwenye la CRDB.
Kabla ya kusubiri CRDB tarehe 15 msipocheza ina maana kuna mechi mbili pia hamtazifikia.
Umemjua? Yaani huyu kumbe haelewi. Hebu rudia kile kipande cha kolo ulitukimbia.
Kabla ya CRDB
Jamani, kwani ni shairi hujalielewa besa?
Rudia pale, rudia pale, rudia pale kwenye kona ya CRDB.
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC.
NBC
Sasa tunakusubiria kombe la CRDB.
CRDB.
anasema
Lakini tarehe imeshatoka ya mchezo wa marejeano.
Sisi tarehe imetoka lakini hukumu hatukuisikia. Na pale palikuwa na kesi, na kesi ilikuwa na uchunguzi.
Safi kabisa.
Hata uchunguzi hatujasikia.
Uchunguzi hujatoka.
Kwa hiyo ili utoe tarehe nyingine ya mechi ni lazima utupe taarifa ya uchunguzi wako, utupe taarifa ya nini kiliendelea wakati unafanya uchunguzi.
Utupe taarifa iliyotokea.
Nani amekosa, amehukumiwa nini? Kwa sababu tunaenda kwenye mechi mpya, sawa, tunaweza kukubali kutwanga. Je, hiyo mechi ikipangwa kama hiyo tarehe mlosema tarehe ngapi?
15.
Afu hiyo tutakuwa Rwanda eh?
Kwa Rwanda.
Hiyo tutakuwa Rwanda.
Nani Rwanda?
Sisi tutakuwa Rwanda, Yanga.
Anyie.
Yanga sisi, Yanga sisi.
Nyinyi ni ligi kuu Rwanda.
Sisi wenye timu yetu tutaondoka na timu yetu ya Rwanda.
Sisi tuna Rwanda, kuna uzinduzi wetu kule, kwa hiyo
Kuna jambo
Sasa
tuna jambo letu.
lenu huko.
yakitokea yaliyotokea kama yale ya tarehe yaliyotokea tarehe 7 usiku, mechi itakuwepo. Mechi itakuwepo. Alafu wale si walisema hawachezi international. Wana msemo wao eti wanasema mechi ikienda Zanzibar hatuchezi international. Haya, mechi ni inaenda tena Zanzibar na mechi itakuwa ni saa 10 na sisi tutakuwepo Zanzibar.
Utakuwepo.
Na waambie ukweli, tukitoka hapa tunapanda jahazi mpaka Zanzibar.
Tunapitia hapo Pemba.
Mbona mapema sasa?
Hapo.
Watatukuta wao wakiwa Moroko huko wanasubiria ndege mpaka ifike. Sisi tuko hapo Kizimkazi kwa mama tunajificha.
Lakini uhakika wa kutoboa kwa mtani si unauona kwenye michuano hii?
Atoboe, anatoboa.
Pua.
Au sikio
Kwa maana ya kuchukua kombe Fumau.
Kombe.
Kuchukua kombe, unajua kuna makombe ya uganga, kama hawa wameagizwa kombe wakakata na kidole waletwe wafukie.
Kombe la shirikisho.
Wananchi.
Kombe la CAF.
Wananchi. Wananchi. Tunongonezane tena.
Tunong'onezane
Kombe la kwanza lile washalikosa la wanawake. Kombe la pili la vijana washalikosa. Hili kombe la CAF Super Confederation tayari washakula mbili. Kwani nusu finali wao waliingia kwa goli ngapi? Mpaka nyie mbili mzione goli chache.
ndogo.
kwamba ni za kawaida.
Simba kutoka nusu kwenda finali kafuzu kwa goli ngapi?
Moja.
Alishinda wapi?
Ugenini.
Kashinda kwake.
Alishinda nyumbani.
Nyumbani.
Huyu mzee wa jambia nini?
Bahati mbaya, bahati mbaya.
Huyu mzee wa jambia nini? Au friji baya?
Sasa kama alishinda nyumbani sana uwezo wa kufanya
Bahati mbaya.
Nisikilize.
comeback.
Comeback.
Kama yeye ameshenyentwa ugenini, sawa, na ameshakula goli mbili, ile imeisha. Tusikilizeni tena, ile imeisha.
Imeisha.
Kama huwezi kupiga hata shot on target, ina maana mechi ya pili inabidi kwanza ufanyie kazi kupata hata shot on target, halafu ndio utafute goli. Si unanielewa? Lazima kwanza utafute nini? Shot on target, ili uanze kulisaka goli. Kwa mazoezi saizi ya makoro na madunduka, kwanza ni kulenga lango, kuto kuacha kupiga pembeni. Na hiyo inaonekana hata kwenye familia zao wanapiga sana pembeni.
Lakini wao unasema wakiwa nyumbani wanakuwa bora zaidi. Godi, ndio.
Madunduka nyumbani wapi? Maana kule hawapataki. Uko nyumbani wapi? Zanzibar hawapataki. Hivi nyinyi jamani, hapa mimi siongei kwa ubaya. Hivi nyinyi waandishi mpo tayari turekebishe huu mpira?
Sawa.
Mpo tayari? Huu uwanja wa Mkwakwani leo mmeuona?
Tumeuona.
Huu uwanja huu kweli FIFA au CAF wanaweza wakapitisha hapa hata AFCON ijechezwe hapa?
Hamna shughuli. Mimi kitu changu
Vile viwanja
Ila mazoezi anaweza kubali.
kimoja. Mazoezi, sasa mazoezi hata unafanya sio tennis.
mazoezi ya nini?
Mimi kina godi kinachoniuma.
Mazoezi ya nini?
Kwamba nyinyi mlikuwa mnafanya ukarabati.
Je, ukarabati.
Ukarabati huo sehemu gani? Sasa tulipokaa pale michokaa tumechafuka.
Sikilizeni, kuweni wawazi, mpeni maua yake Rais Mwinyi. Anayoyafanya Zanzibar yalipaswa kufanyika Tanzania bara pia. Hiki kiwanja kinachezwa nusu fainali ya kombe ya shirikisho la FA ya Tanzania. Kweli kiwanja hiki tukisema sisi tunaonekana wabaya, lakini bila kusema tuwezi kujirekebisha. Kiwanja hiki cha Mkwakwani ni kibaya, kibovu, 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 na hapo ndo kimefanywa marekebisho.
Kibovu.
Lakini hapa zamani kulikuwa na yale ma TV ya pembeni yale ya naniu yale ya round kwenye uwanja yameuzwa, yamfanyeje?
Na ubao ulikuwa wa nini ule wa TV? Sasa hivi wametola na chaki.
Nyie wagosi wa kaya, wakazi wa Tanga, na nyie waandishi wa habari wa hapa, waandishi wa habari wa hapa, sio wale wadaa wa hapa.
Nyie. Maana kule wana mambo yao.
Yale ma TV yameenda wapi? Yale ya kwenye uwanja yale kama ya Azam Complex yale kama ya Benjamini yameenda wapi? Halafu tunaambiwa hela za kafu zikitoka hela za FIFA zinatengeneza miundombinu, mojawapo ya miundombinu ni kiwanja hiki. Mbona hiki kiwanja tumekuja ndo kama kina miaka 10 hivyo hivyo, kiko hivyo hivyo hapa, na ndio maana Lupaso haiwezi kuchezewa na hatuchezi dabi kwa sababu ule uwanja kafu pia wameukataa.
Ovyo. Hamna bwana. Yaani sikutegemea wachezaji waingie kwenye matenti.
Oh, nione hata muonekano wangu ndugu yangu. Hivi swala la mtu kuwa vizuri si hata kwa muonekano tu. Wewe angalia kwa mfano.
We uoni hizi engo uzione.
Yes, Smart Baba Shop.
Ye Smart Baba Shop. Tanga kila mtu anatuangalia.
Umenyoa wapi?
Huyu nani? Wa wapi? Wapi?
Watu wajua nimenyoa Ulaya.
Ambia tulieni, sio Ulaya bwana.
Ila ile ni International Barber Shop. J Smart.
Smart.
Unajua inapatikana wapi? Hujui? Kweli?
Tandika.
Davis Corner kabla hujavuka reli. Sasa wewe wakati unatuona tuko vizuri hatuko vizuri, tuangalie kwanza kwenye engo. Ukimwona binadamu hajazingatiwa engo, ujue huyo hayuko vizuri.
Huyu ana shida yake huyu kabisa.
Kwa mfano, nikutajia watu ambao watu hawako vizuri.
Kisugu, Mzaramo.
Kisugu. Yaani hao vichwa vyao
Wameenda lafu lafu na wametoka lafu lafu.
hivi, mtu anawezaje kwenda Morocco na kipensi kile?
Afu unavuta sigara embassy zako umezibana, sijui umepitaje airport.
Ndio maana hata shot on target hawezi kupata. Kaka, shot on target kupata sio kitu rahisi.
Umelisikia na hilo watu wanawanga?
Godi Yanga, bwana, kwa hiki ambacho mmekionyesha leo ni message ya namna gani kwa yule ambaye mnakwenda kutana naye finali japo hamjamtambua?
Naam. Sisi tumemtambua kwa sababu unajua fainali tulipaswa kucheza na timu ambayo kwenye ligi imekubali kuingiza timu.
Nani?
Safi.
Lakini kama kuna timu ilikataa kuingiza timu yake kwenye ligi kuu, wewe unadhani kwenye Serie B atakubali? Kwa mfano, hebu nipe lile shairi.
Kuna shairi eh?
Nipe lile shairi. Lile shairi.
Haya, twende kazi.
Kwa mfano nipe lile shairi.
Limepigwa pira nazi vikolombwezo vya Tanga. JKT wamekula dozi japokuwa waliwanga, wakafukia na irizi na bado tukawagonga.
Waliwanga tukawagonga
Sasa tupo fainali tunamsubiri mai wetu.
mai wetu. Haya, umemwona?
Mnyama huyo.
Umemwona?
Kolo ulitukimbia ligi ya NBC.
NBC
Sasa tunawasubiria kombe la CRB.
kwenye la CRD.